Hujambo, jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One Radio. Kumekuwa na kamata kamata kwa Wanyarwanda na Wakongomani wa Banyamulenge katika mji mkuu wa Burundi Bujumbura na vitongoji vyake Februari 16, na hiyo ni kulingana na ripoti. Kukamatwa kwa watu hao kunatokana na wito uliotolewa na Rais wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye kwa vijana wa chama tawala cha CNDD-FDD cha Imbonerakure na wananchi kwa ujumla kujiandaa kwa kile alichokiita ni shambulizi la Rwanda. Watu waliokamatwa katika mji mkuu wa Burundi Bujumbura walisafirishwa kwa malori ya kijeshi hadi katika majimbo ya Gihanga na Bubanza kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kukamatwa kwa watu hao kuliripotiwa pia katika mikoa ya Cibitoke na Buterere ambapo vijana wa Rwanda na Kongo walikuwa wamefungwa kwenye malori ya polisi bila maelezo uvamizi. Ndayishimiye ambaye wanajeshi wake wanapigana pamoja na jeshi la Kongo FARDC katika vita dhidi ya M23 mashariki mwa Kongo alichapisha katika ukurasa wa X kuhusu shambulio linalodaiwa kufanywa na Rwanda siku ya Jumapili, saa chache baada ya waasi hao kuudhibiti mji wa Bukavu. Mji wa Bukavu wa Kongo uko kwenye mpaka wa Rwanda na Burundi. Burundi inasemekana kupeleka takriban wanajeshi 10,000 mashariki mwa Kongo. Taarifa zinaashiria kuwa waasi wa M23 walipozidi kusonga mbele kuelekea Bukavu, wanajeshi wa Burundi na Kongo walikimbia. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ripoti za kukamatwa lakini pia kutolewa matamshi ya chuki dhidi ya wakimbizi wa Kongo wa Banyamulenge nchini Burundi. Vikosi vya jeshi la Burundi mashariki mwa Kongo ni sehemu ya muungano wa kijeshi wa Kongo unaojumuisha pia waasi wa FDLR wa Rwanda na wanamgambo wa Zalendo wanaotuhumiwa kuendeleza ghasia dhidi ya jamii za Watutsi wa Kongo. Kundi la waasi la M23 siku ya Jumamosi liliwataka wanajeshi wa Burundi kuondoka kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakisema kuwepo kwao huko sio halali. Operesheni za kijeshi zinazoendeshwa na vikosi hivi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimezidisha mauaji ya kikabila, ukatili mkubwa na mzozo wa kibinadamu ambao haujawahi kushuhudiwa na kusababisha tishio kubwa kwa wakazi wa eneo hilo, msemaji wa waasi hao Lawrence Kanyuka alisema katika taarifa yake. Kwa hiyo ni muhimu kwamba wanajeshi wa Burundi waondoke nchini Kongo haraka iwezekanavyo. Rais wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye amekuwa akikabiliwa na changamoto za ndani ikijumuisha mazingira ya kijamii na uchumi usioimarika pamoja na migogoro ya kisiasa ya ndani pamoja na uchaguzi ujao wa wabunge na serikali za mitaa mnamo mwezi Mei. Wakati hayo yakijiri, serikali ya Burundi imewatimua kutoka nchini humo CB Lawson Moriet, mwakilishi wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP nchini Burundi, na Sarah Nguyen, afisa usalama wa shirika hilo. Maafisa hao wawili wameondoka nchini Burundi Ijumaa Februari 14 mwaka 2025 kwa kutumia ndege ya shirika la Rwandan Air baada ya kupokea makataa saa 48 kutoka serikali ya Burundi, na hiyo ni kulingana na habari zilizochapishwa na shirika la habari la Ufaransa. Kufukuzwa kwa maafisa hao kunafuatia maagizo ya usalama wa ndani yaliyotolewa na shirika hilo kwenye mitandao yake ya kijamii. Katika maagizo hayo, shirika hilo liliwataka wafanyakazi wake kuweka akiba ya chakula, maji, mafuta na pesa taslim kwa wiki mbili zijazo ili kujikinga na adha za mvutano wa usalama zinazoweza kutokea. Pendekezo hilo lilitafsiriwa na mamlaka za Burundi kama jaribio la kuzua hofu kwa wanadiplomasia pamoja na wananchi wa Burundi. Watuhumiwa kuhatarisha usalama wa serikali CB Lonson Marriott na Sarah Nguyen walitangazwa kuwa ni watu wasiohitajika nchini Burundi na wanatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Uamuzi huo unaashiria hatua mpya mvutano kati ya serikali ya Bujumbura na mashirika fulani ya kimataifa yaliyopo nchini humo. Jambo hilo linakuja wakati hali ya usalama ikiwa ni wasiwasi katika eneo hilo. Burundi, ambaye ni mshirika wa kijeshi wa Kongo katika mapambano dhidi ya M23, inatazama kwa wasiwasi maendeleo ya waasi wanaoungwa mkono na Rwanda kuelekea katika mipaka yake. Hali hii ya mivutano inazidisha hali ya kutoaminiana kwa serikali ya Burundi na Kigali kwa mawasiliano yoyote ambayo yanaweza kutafsiriwa kuwa ni ishara ya kukosekana kwa utulivu wa taifa hilo. Kufukuzwa kwa maafisa hao wa WFP kunaonyesha kuongezeka kwa unyeti wa serikali ya Burundi katika masuala ya kidiplomasia na usalama wa kikanda. Hata hivyo, inabakia kitendawili kuwa uamuzi huu wa Burundi utaleta matokeo gani kati ya serikali ya Bujumbura pamoja na taasisi nyingine za kimataifa. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo.
Kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana. Kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake, tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.